Something is happening in Shanzu Law Court. There is a very big cunning behavior, corruption in Shanzu Law Court. ODPP, what is happening, my friend? Why is this happening in Shanzu Law Courts? Why it cannot be sealed from the mwananchi? Why is it in the open air? You know, we are heading in a very bad state as a country. When the government, they are willing to show the normal mwananchi that the government does not work. You know, that is very dangerous. It is very dangerous. The minute mwananchi amefika mahali mpaka amekuja ameanza kujua hata nikakatwa na mapanga, hata nikauawa, the government does not care. Do you know what kind of a state is that, ODPP? What is happening, my friend? Magistrate, court number 3, I really do respect you, magistrate. Court number 2, madam, what is happening? Court number 1, this magistrate is always not available. Mara unasikia yuko kwa conference, mara unaenda wapi. Court number 1 magistrate, I don't know how to call that magistrate. Because if you go to Shanzu Law Court, the only courts ambazo ziko day and night, morning every day with no excuses, it is court number 2 and court number 3, especially court number 3. Magistrate Mbogo, God is going to bless you. You don't disappoint, you are always at work, no excuses. Since nianze kwenda Shanzu Law Court, sijawahi fika kotini nikasikia leo Magistrate Mbogo had an emergency, did not show up. Yes, sometimes he's late up to 10 a.m., but he always shows up and he makes sure he delivers on his work. Same thing to Magistrate Leah. What is happening, my friend? What is it going on there? And that is why sisi tulikataa shoot to kill. Because the police, the civil, the law enforcement, they are not doing their job. And then there is a racket which is organized by probation officers. The job which is being done by probation officers, probation officers, you are messing up a community because of kitu kidogo. I've done this research for 2 years. And right now, I have something that hold water. Something very wrong it's going on in Shanzu Law Court. And if we look on the other side, our society is going to go down on the drain. This is how it is. Munashika vijana wa mapanga, waizi ambao wana terrorize mitaani, wanapelekwa polisi Kiembeni, Bamburi Police na polisi zingine ambazo ziko Kisauni constituency, zinaandika statement, zina attach the evidence na mashahidi, wanapelekwa kotini. Kitambo hiyo kesi ije ifanyiwe hearing ni 2 years. Mahabusu wanafikishwa, they are not really guilty until proven so. Wanafikishwa kotini 1 month. Unasikia kiongozi wa mashtaka hayuko, mara sijui ni wapi kumezaliwa, mara nini. Vijana wanarudishwa ndani tena, wanaambiwa kesi yenu itakuwa mention next month. Another next month unasikia polisi sijui amezaa, babake ni mgonjwa, sijui nini, inakuwa mention next month. Unakuja ile next month, unakuja unakuta polisi hawana mashahidi, for the excuse kwamba mashahidi wanaogopa kuja kutoa ushahidi. If you are the police in uniform and you cannot assure a citizen security, convince those citizens to make sure they appear in court so that mtu ambaye amewadhulumu apate kufungwa. What kind of a police are you? What are you trained for if you cannot convince someone that you are here to protect them?
Mtu anashtakiwa, anakaa mwaka na nusu ndani, kesi yake haijasikizwa hata siku moja. Ni mentioning, mentioning. Magistrate wanachoka, wanajua this is against the law. You cannot hold someone bila kumaliza kesi yake, bila kufunga kesi yake, bila kumhukumu. Yuko tu Shimo la Tewa, wakilalwa kule kama wanawake, wakifanywa vituko. There is no prosecution. And that is why when Kenya walikuwa wakitafuta constitution, I signed the Ndizi constitution because the Chungwa constitution, it did not have the public defense. If you go to court and see how Kenyans are being prosecuted, they don't know if they implicate themselves. They have no right to a lawyer while they are paying tax. Magistrate anachoka, anataka kupatia wafungwa bond because the police, they have failed on their job and the ODPP he's also failing. Sasa kirenda inakujia hapa kwa probation officer. The case inakuwa handed over to the probation officer. Nenda mtaani, get me a report. Huyu kijana yuko vipi? Probation officer na mtu ambaye ashaona probation officer kwa mtaa, akija akiuliza huyo mfungwa anafanya vipi victim kwa mtaa, comment below. Probation officer wanakupigia simu, "Halo Batuli, mimi ndio niko na kesi yako, mfungwa yuko vipi, nini na nini na nini," unamweleza. Anapigia simu family. Family wanataka mtoto wao, wanaenda wanauza shamba, wanakuja wanaonga probation officer. Probation officer ndio wanaokota zile pesa, zinatembea kuanzia kwa ODPP, zinatembea huku kote, zinatembea mpaka huku kote, wote wanalishwa na probation officer. Then anaandika report, which I know according to the law, the magistrate should not base a decision on that probation officer's report. There is a law in this country. Probation officer anaongwa, tunachukua mhalifu, anarudi. Umekaa wewe njia nyumbani, unajua umeshika mhalifu, baada ya siku 2 unamwona kwa mtaa. Hata kama ni wewe unaweza kwenda kutoa ushahidi na watu ni majirani zako na umetoa wako kwa mtaa. Unaona mtu jana alikata mtu mapanga, ameshikwa. Mimi nimefanya bidii, kuna kijana anaitwa Kenga hapa Moroto, 3 years nimefanya bidii mpaka nikaenda ngashika huyo kijana na polisi wa Kiembeni Kashani. Kuna mtoto anaitwa Faraji, mtoto wa Kesi Moroto. Hao vijana wamesumbua watu, kuna wengine wamesumbua watu na wanakaa mahali pamoja, polisi wanakula na wao, wanafanya nini na wao, hawashikwi. Nimefanya bidii nikasema vile community inasema, let me see. Community wananiambia, "Batuli, hawa vijana hata ukiwashika leo, kesho wako nje, wanakuja wanakata mtu mwingine mapanga." Nilimshika Kenga. I went through very tough measures, through very unexplainable ordeal kupata kumshika Kenga. Huyo huyo Kenga, kuna watoto wawili sahii wanaishi bila mama. Alidunga mama yao kisu akiwa na mimba. Kenga amekata watu mapanga. Kenga ameiba huku. Kenga Majaoni ni anajiita Kolbo. Kenga ameiba mpaka imefika mahali haiwezi, mpaka nikapiga OCS polisi mzima Kiembeni transfer, kwa sababu walikuwa wanakula na waizi kina Masha kina nani. Nimepeleka Kenga ndani, nimeenda kwa kesi ya Kenga kama mimi shahidi, kama mmoja niliyoibiwa na Kenga. Nimeenda, nimefika kesi, hakuna judgment, hakuna prosecution, ni mwaka mzima na nusu, court number 3 mentioning, mentioning, next month, next month, mpaka unaangalia vijana wanateseka, hawajui wamefungwa, hawajui wako wapi. ODPP, and that is why I said it was wrong for the fate of many people to be left on the decision of the DPP and ODPP. It is very wrong because one man cannot handle fates of so many people, and that is where kuna kizungumkuti. Kenga kumeenda vile kumeenda, probation officer akanipigia simu nikamweleza vile iko. For my disappointment, probation officer hakufika kwa streets, hakuenda kujua mtaani Kenga akiachiliwa atafanya nini. Mamake ameuza shamba, wameongwa 50,000 zimetembea mpaka huko juu. Kenga amerudi kwa mtaa. Juzi amekata watu mtaani. Kuna mzungu ana shule hapa inaitwa Lifog, wamemuibia.
Do you know how painful it is kuona mtu ametoka katika nchi yake amekuja katika nchi ingine kusaidia watu wa ile nchi ingine wa prosper? I'm still on the case ambazo zina happen Shanzu Law Court. Wametoa mwizi ambaye wanajua ni mwizi wa mapanga na visu. Juzi kulikuwa na rally ya ODM hapa barabarani, kulikuwa kuna aspirant wa ODM akapita na magari yake akitangaza. Alipofika hapo akatoa pesa 15,000 akashikisha yule yule mwizi ambaye ametolewa Shanzu agawane na wenzake. Aliwatolea wenzake mapanga na visu, akawaambia hebu nifuateni kama nini. Kenga akadisappear in the thin air. Mtu kama yule probation officer umemeka report, ameachiliwa, amerudi kwa mtaa. Hizi shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 50,000 zinawasaidia na nini? And that is why ukiona police ama magistrate ameuawa, I'm not empathetic because they are getting the same thing they are creating in this society. Munafikiria ule magistrate kwenda kuuawa kotini it was tafadhali? Ni because that guy aliona the manipulation in the court, exploitation inafanyika katika court and there is no judgment. Akaamua, if I want something to be done right, I have to do it myself. Now I'm telling you, the law enforcement and civil servant, what you are doing to Kenyans, mutafikisha Wakenya mahali waanze kuchukua sheria mikononi mwao, kwa sababu saa hizi Kenga akituibia saa hizi, tukimpiga tukimuua, mutasema oh, mumechukua sheria mikononi kwenu. Munataka tufanye nini? Nimefanya bidii, nimemshika Kenga na wengine na kina Faraji tumeleta ndani. Mwisho wa kuishia tumemwona Kenga nje. Why? Probation officer aliandika report na magistrate akapeana bondi ya shilingi 50,000. Shamba likauzwa, pesa zikatolewa, mkawagawana among you guys. What is happening in this country? And then Commander Nuno anaamka mahali anasema shoot to kill. That is the reason tulikuwa tunakataa shoot to kill, because the police, they are not doing their job. The ODPP is sleeping on some of the jobs and the DPP also. Muko na matatizo, muko na matatizo. This rot inaanza hapa chini ikipanda juu. Until when are we going to compromise the lives of Kenyans because of kitu kidogo? Because hakuna ushahidi. Mashahidi wa kesi ya Kenga wako hapa mtaani, victim karibu saba wametishiwa maisha, wakasema mimi siendi kuandika kesi, Kenga ni jirani yangu. Police officers ni Kiembeni ambaye alikuwa na kesi, Madam Lucy, she's sitting waiting for the victim to go and write a statement. Yaani polisi waliamua hawatawahi toa mguu wao waende waangalie victim yuko wapi. Wanasema hiyo sio kazi yetu. You think we are fools, we don't know what the law says. Kama victim atakuja kuripot, umeshika mwizi na victim wauoni, why you cannot go and convince the victim waje waandike statement ni wapeleke polisi? We know in this country we need to pass a lot of laws and bills for these things to align, because in this country mpaka sasa hatuna detectives, hatuna special crime branch. Tuko na chromosomes ambazo ni polisi, wakitoka kwa police station wanapelekwa wanakwenda kuwa DCI. We don't have discipline detectives who can take up cases. And that is why, because Japheth, Madam Koome, she's a sleeping slumdog. Amelala, kesi they are piling in court. Kesi haziishi. Tuliona wakati wa Maraga kesi zilikuwa zikiishia. Watu walikuwa wakifungwa, people were being prosecuted, wanapelekwa kotini, anajua we ni guilty, we si guilty, we una kesi ya kwanza, we una kesi. But since Madam Koome akuwe CJ, kesi haziishi. Ukiangalia court ni chaos. Ukiangalia the corruption in courts zimezidi mpaka imefika mahali wananchi wanaua magistrate. I want to remind you the case which happened in 2017. A magistrate who manipulated a case ya mtoto ambaye alikuwa amenajisiwa, akalipwa pesa, akafanyiwa vile amefanyiwa, Mfungwa akaachiliwa free. Huyo mtoto wa magistrate, because of the foolish tabia yake yuko nayo leo. And today I hope that magistrate can see this video. And whatever she brought to her baby, it is because she did not make a personal choice if the constitution was not allowing her to make a choice. Huyo magistrate aliachilia mtu aliyelawiti mtoto wa mtu akatembea. Mtoto wake alingojewa akitoka skuli. Mtoto mdogo, grade 5 daughter, suffered the fate of bad decision, corruption and greedy. Maskini mtoto alichukuliwa shule, akaenda akarepiwa, akaharibiwa vibaya vibaya na wakamuua. Magistrate, leo ukikaa chini, how do you feel? That magistrate in Nairobi, how do you feel, my friend? You lost a daughter. Why? Because you cannot uphold the law. Did the money you received from that crime criminal, can it bring your daughter back today? That is a question I'm asking you, magistrate. I cannot mention your name here. Mtoto wako aliuawa kifo, the pain your daughter went through. No one can imagine that pain. But do you know when citizen reaching that point, that citizen ambaye aliua mtoto wako alikuwa anasikiza uchungu wa mtoto wake. And that is the society the civil servant are building outside here. Because leo mtoto wako akinajisiwa na mtu ana pesa ama yuko affiliated na politician, make sure you are not going to see justice. And that is where we are left with no other choice than to take justice in our own hands. And I don't want to see my country one day, the citizens of this country taking the law in their own hands. It is very dangerous. But that is where the civil servant, the law enforcement are pushing us. Because it is very, very alarming when you walk to Shanzu Law Court na unasikia watu ambao wamezaa wahalifu, ndugu zake wahalifu, wanasema, "Ah, hapa tu si ni pesa tu, ndugu yetu atatoka atakuwa nje." Na baada ya siku 2 utasikia amekata watu mapanga. There is ODPP who make decision which criminal to prosecute and others who not to prosecute. Until when are we going to take this country on the drain, on the excuses of kitu kidogo? Corruption. Let me tell you something. It is okay for someone to be corrupt. What is not okay, it is us allowing them to be more corrupt. This country, it is for us, and we are supposed to live freely. We are supposed to be protected. Security, it is not tafadhali. Na mahali mpaka sahii tumefika, tunawataja majina zenu, tunataja hapa ODPP na mamagistrate. It is because hapo ndo mumetufikisha. We cannot respect you enough because you don't give that respect back to us. And then Nuno, CPC, DPP, they wake up with shoot to kill without giving these boys a right to go and reform themselves. It is, I have no words. ODPP, please stop what is happening in Maja, in Shanzu Law Court. The corruption in Shanzu Law Court, please, can you curb it? It is enough. How much is enough? How much can you pocket? Kaeni kumukumbuke, nyinyi si wanasiasa, mnatoka hapo baada ya miaka 5, na ndio maana unaona there is an idea of civil servant job zao zikuwe contract. Because ukiemployiwa with contract you are going to deliver, but ukishajua wewe ni permanent unakufia hapo, you are going to mess the society. And that is why we are very eager and very invested transferring police ambao wamemaliza miaka 3. We don't want police and civil servant who become communities. This is what we get. Ni uchungu sana juzi kumwona mzungu wa Lifog anasaidia watoto huku. Mimi nimepeleka watoto wengi katika Lifog school, wamesoma na sahii they are something. Mzungu anaishi kwa uoga, anakuja na ananiambia, "Batuli, I need to go to school, how can I protect myself?"
Unaona tu mzee wa watu vile anaogopa. Now we have Kiembeni Police Station and Bamburi. What is your job? It is to protect the citizen of this country, not to ally.